Watanzania wanafanya kazi na wanafanya kazi ngumu, lakini mapato yao hayafanani na gharama za maisha. Uongo jamani? Sasa swali hili amjibu nani? Ajibu mwenye serikali ama ajibu Mungu? Hali hii ndio inasababisha msiba wa nchi nzima, kwa sababu serikali yenu, serikali yetu haiangalii wananchi wanaishije, wanaangalia serikali inaishije. Mmesikia leo tangu juzi wafanyabiashara wamegoma Dar es Salaam, si mmesikia? Wafanyabiashara wakubwa wanaosambaza bidhaa mbalimbali nchi nzima na wanaoagiza nje wamegoma Dar es Salaam. Wamegoma, wanasema biashara imekuwa kero, tunateswa na maofisa wa TRA, mitaji yetu inafilisika kwa ajili ya kodi. Tukigeuka kodi, tukigeuka faini, unampiga mtu, mtu anakuambia ana biashara ya mtaji wa milioni 5, anapigwa faini milioni 15. Huyo si unataka kumuua huyo? Wafanyabiashara wamesema kuliko tuendelee kufanya biashara, bora tufunge maduka, ili serikali mkitaka mfanyeni nyie hiyo biashara, mjipige faini mnavyotupiga sisi. Wamekwenda wakuu wa mikoa wanawatishia, kama mtaki tutafunga maduka. Akasema hatufungui ng'o, fanyeni nyie biashara. Kariakoo, kwa taarifa yenu, katika maokoto ya kodi za nchi hii, Kariakoo, ile biashara ya Kariakoo inachangia zaidi ya 60% ya mapato ya taifa. Wamefunga maduka. Jana Mbeya nao wakafunga, jioni Mwanza nao wakafunga, leo Arusha wamefunga, Iringa, Moshi, Morogoro. Mimi nawaambia wafanyabiashara wote nchi hii, mpaka Wakatesh, wakiwemo Wadongo Beshi, mnaosumbuliwa na TRA, wote fungeni maduka mpaka serikali ipige magoti itambue Watanzania wana haki ya kusikilizwa. Tuna serikali ya ovyo. Alafu nimesikia kitu kimoja, nimesikia mtu anasema, mfanyabiashara mmoja mwanamke anasema, mama yetu Samia, sisi tunakupenda wewe, ni mama yetu, tusikilize, tuokoe kwenye hili. Wanafikiri jambo hili halina baraka ya Samia. Sikilizeni, Samia ni kiongozi wa nchi, ndio aliyemteua waziri wa fedha, ndio aliyemteua kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Yeye ana mamlaka ya kufukuza na kuajiri. Mateso anayopata Watanzania yote yanamuhusu rais, na rais ndio mtu wa kwanza wa kumnyoshea kidole. Sio watu wanakaa pembeni, oh, rais hahusiki, mama yetu. Mama yenu nani? Wewe una mama yako wewe? Manake tumejenga tabia ya uchawa ya wanaume wakubwa, watu wazima na watoto na wajukuu, kila saa ni kumpamba Mama Samia tu. Ezifu sisi hatuna mama zetu, tuna maisha magumu. Rais ananeemeka, familia yake inaneemeka, ndugu zake wananeemeka. Mnamsifia vipi? Angalia wa vijana wa Kenya. Kenya, watoto wa Kenya wanakufa na Ruto sasa hivi. Ruto ndo rais wa Kenya. Kenya wamepandisha kodi, Wakenya wote leo wako barabarani, wanataka kung'oa serikali. Hapa kwetu serikali inawaonea wananchi. Uongo kweli? Hapa kwetu serikali haiwaheshimu wananchi. Serikali ya CCM kwanza inawaibia kura, wanaingiza mijitu ambayo haikuchaguliwa na wananchi. Hebu niwaulize ndogo beshi, mwizi wa kura na mwizi wa mahindi na mwizi wa kuku, tofauti yao ni nini? Mwizi ni nani?
Akiba kura, akiba sukari, akiba fedha. Sasa hivi tuna mijitu imeingia kwenye utumishi wa umma kwa wizi wa kura. Hawa ni wezi, japo wezi hawa walisaidiwa na polisi hawa. Ninyi polisi mnafanya kosa kubwa nchi hii, mnaweza msione ufalme wa mbinguni. Yaani kilio cha wananchi wote hawa kuongozwa na watu ambao hawakuwachagua, wameibiwa kura na ninyi mkisimamia wizi ule. Uongo kweli? Polisi, laana na wananchi hao zitawafika nyie na familia zenu. Tunawaomba sana, tulia, tulia Dongobesh. Hawa askari wetu wanafanya kazi ngumu, wakala wa kusaidia kupora uchaguzi. Matokeo yake tunaongozwa na wezi wa kura. Hawa watu wakishakuwa wezi wa kura, ndugu zangu, wanakwenda halmashauri ya wilaya, wanakwenda kusimamia fedha zenu, wanakwenda kutunga kodi na sheria za kodi.